To a story we have been following up on since Friday, and Baringo County Commissioner Henry Wafula has said that legal action will be taken if it emerges that food given to 17 people in Ilchamus in Marigo County, that should actually be, yes, Baringo County, were deliberately poisoned. Now, two people have since died and 15 others are being treated on food poisoning in hospital.
Tumewapoteza watu wawili. Wanne tumewapeleka Moi Referral Hospital Eldoret kutoka kwetu kwa hii Baringo Referral Hospital yetu. Kwa hivyo hao wengine bado wanashughulikiwa. Tunaomba Mungu ya kwamba wapate nafuu. Pia nataka kutuma rambirambi zangu kwa familia hiyo. Vile nilisema juzi, tumepeleka hizo samples kwa government chemist. Sasa zikishachunguzwa ndio tutaelezwa ni nini, halafu tuchukue hatua za kisheria. Asante.
Hiyo ya arrest.
Arrest, nimeambia polisi wafanye kazi yao, lakini wajua sheria ni kwamba ukimwarrest mtu ama ukimkamata lazima umpeleke kotini chini ya masaa 24. Kwa hivyo kwa upande wangu kama commissioner wa county nasema tunangoja kwanza tupate matokeo ya ile government vile nilisema juzi, alafu baada ya hiyo tutachukua.